Bandari ya Tanga ni ya pili kwa ukubwa hapa nchini, ya kwanza ikiwa ni bandari ya Dar es Salaam, na zote hizi zikiwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Bandari ya Tanga ina uwezo wa kuhudumia shehena ya jumla ya 750,000 kwa mwaka ikijumuisha mzigo mchanganyiko, shehena ya mafuta pamoja na shehena ya makasha. Katika kipindi cha mwaka 2021-2022 tumeweza kuvuka lengo hilo ambalo nimewaambia kwamba kwa uwezo bandari ya Tanga kwa mwaka inaweza kuhudumia tani 750,000, lakini kwa mwaka uliopita wa fedha tumeweza kuhudumia tani 867,000. Hata hivyo, haya ni matokeo ya awali kabisa ya uwekezaji mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Tanga kuanza kufanyika tokea mwaka 2019. Tangu kujengwa kwake, bandari ya Tanga ilikuwa inahudumia shehena katika kina kirefu cha maji eneo la umbali wa kilomita 1.7 kutoka gatini kwa sababu ya changamoto ya kina kifupi cha maji la gati, ambapo kina cha maji kilikuwa ni mita 3, hivyo kufanya meli kubwa kushindwa kufika gatini. Kutokana na changamoto hiyo, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania iliamua kufanya uwekezaji mkubwa ili kutatua changamoto hiyo kwa lengo la kuhudumia meli nyingi na kubwa na shehena zaidi kuliko ilivyo sasa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA iliamua kutenga jumla ya shilingi 429.1 bilioni ili kutekeleza mradi mkubwa na wa kimkakati katika bandari ya Tanga.
Lengo moja la kuboresha bandari ya Tanga ni kupunguza msongamano katika bandari kubwa ya Dar es Salaam. Ndiyo lengo, ni moja ya lengo la maboresho ya bandari ya Tanga. Kwa maana hiyo basi, wateja wa mikoa hii ya kanda ya kaskazini baada ya maboresho kukamilika, ambapo ni mwezi Novemba mwaka huu 2022, hakutakuwa na haja tena ya kusafiri kipande kirefu kutoka Arusha au Moshi mpaka Dar es Salaam, kwa sababu bandari ya Tanga itakuwa ni bandari iliyokamilika na itakuwa na, baada ya kufanyia maboresho, itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli za moja kwa moja kutoka nje kama vile ambavyo bandari ya Dar es Salaam inafanya. Kwa maana hiyo, bandari ya Tanga itakapofika mwezi Novemba 2022 itakuwa tayari kuhudumia mizigo ya kanda ya kaskazini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.